Choka hii. Eh? Sheria ilikuweko tayari na wafuasi wake. Kwani nikuulize swali, wakati ambapo Herode anataka kuuliza habari za huyo mwana ambaye amesaliwa, hivi vitu ni kama vimeandikwa, alitafuta, hakuandika kwa hakutafuta kwa maandiko. Sasa ni sheria, si bado tu ilikuwa inafanya kazi, alikuwa chini kwa mujibu wa sheria ya Kiyahudi. Sasa anaeleza. Sasa kumbe wakati ambapo Yesu alisaliwa tu na Mariamu tu, pa! Alichukuliwa mbinguni. Nikisema mbinguni simaanishi huko. Yaani alichukuliwa rohoni. So cha kushangaza ati Maria mzuri kama huyu amepaki anakanyonyesha kama mtoto, alafu wanakimbia wanaenda Misri, kumbe kalishaenda mbinguni, kako mbinguni tayari. Sasa Maria alichua. Halafu sasa lakini watu wote wanafunzi wa Yesu wengi isipokuwa mmoja tu, huyu Yohana aliyeandika huo Ufunuo wa Yohana huyu. Huyo Yohana peke yake ndiye amefunuliwa kilichotendeka spiritually. Lakini hao wengine waliokuwa kwa macho hawa wamezungumza mambo ambayo Yesu alifanya hivi. Ya unaona kabisa ushuhuda wao ni wa macho. Hata Petero anasema takosaje kuhubiri kile tulichoona sisi? Tunashuhudia, tuliona kabisa. Yohana anasema huko nyuma ya kwamba tulishika, tulipapasa papasa hilo neno, huo usima sijui nini na nini. So huyu ndiye alikuwa anafunuliwa vile vita vilikuwa katika ulimwengu wa roho. Yesu anapolia watu wanafikiria ati alilia kwa sababu ya viboko. My friend, itakuwaje Yesu anasema kwamba msiwaogope wauao mwili, alafu yeye anaomba hivi, Baba, ikiwezekana kikombe kiniondokee. So aliogopa vya mwilini. Na huku amewaambia nyinyi msiogope wauao mwili huu. Sasa maana Yesu akilia, Yesu hakuwa anaogopa vita viboko vya kutendeka mwilini. Kasi iliyokuwa inaenda kutendeka rohoni, vita vya rohoni vilikuwa kwa kawaida. Ndio mwanadamu apate ukombozi haikuwa jambo rahisi. Vita vilikuweko kuangusha falme na mamlaka iliyokuwa imeinuliwa ya kitorati duniani, dunia ya Israeli, haikuwa jambo rahisi. Ni kama for example, aje, ni kama kusema hivyo, nataka wewe, yani tu wewe umesema ati umetokea from nowhere alafu unataka kubadilisha katiba ya Kenya, unaweza? Na kama utafaulu ni vita kali. Sio, kuna wakati tuliambiwa kwamba Kenya Moi alikuwa apinduliwe 82, wanasema kulikuwa na vita na umwagikaji wa damu, si ni kweli? Lakini hakuweza. Waliotaka kupindua waliweza. Sasa usifikirie Yesu alikuja kufanya msaa, kuja kupindua torati, my friend, ya miaka Musa ameanzisha huko, na kuna wakuu wake. Unasikia wakuu wa torati, wakuu wa kidini wamekorea. Tusimame. Alikuwa jambo rahisi. So kazi ambayo Yesu alitufanyia katika ulimwengu wa roho ni jambo kuu zaidi. So hebu ona sasa, kama mtoto alinyakuliwa, Yesu yuko mwilini anatembea kali, anatembeanga huko kali, anatembeanga tu huko, hata wakati kalipaki kwa hekalu, sijui wakati kanafanywa nini, kumbe kalishanyakuliwa tayari kama mtoto. Ndio sababu Paulo alipotokewa njiani akienda Damesko, kuna mahali amezungumza, amefunua mambo hayo kwa wapi?